Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewekeza bilioni 211.6 katika mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ili kutatua changamoto ya maji safi na salama kwa wananchi wake. Ameyasema hayo Waziri wa Maji, Nishati na Madini Shaibu Hassani Kaduara katika ufunguzi wa wiki ya maji iliyoambatana na upandaji wa miti huko Bambi katika kambi ya JKU wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Amesema kutokana na juhudi hizo za serikali, wananchi wanapaswa kuunga mkono kuilinda miundombinu na kuendelea kuchangia huduma hiyo.
Hii ni miti, lakini si miti tu, bali ni miti ya matunda, ni maparachichi, yana tija kubwa sana kwenu na kwetu sisi. Jamani, sote sisi ni mashahidi. Huu ni mwezi wa tatu. Kawaida yetu tunakuwa tayari tumeshapata mvua, lakini hadi sasa hata tone halijatoja. Kwa hiyo tujue sasa kuna umuhimu wa kulinda vyanzo vyetu vya maji, vile vile kulinda miti yetu ili tabia nchi isiendelee kutuathiri. Juhudi inayochukuliwa na viongozi ni kubwa, tunapaswa kuunga mkono. Na kwenye hili nawaomba sana ndugu wananchi, kila mmoja awe na uchungu na miundombinu yetu ya maji, umeme.
Aidha, Waziri Shaibu amesema ni kosa kwa mwananchi yoyote kuunga maji bila ruhusa ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, na haitosita kumchukulia hatua kali mwananchi atakayekwenda kinyume na utaratibu wa mamlaka hiyo.
Hairidhishi na haipendezi. Tokea tumepata uhuru 64 bado tunalia maji. Hilo tunaelewa, lakini ni unyonge tuliokuwa nao kwa makusudi ya serikali yetu. Sasa tunasema nguvu tunapeleka kwenye maji tukajikomboe. Ambaye ataturejesha nyuma kwenye huduma ya maji tunaanza naye. Nirudie tena, yoyote ambaye ataturejesha nyuma kwenye huduma ya maji tunaanza naye. Na kwa kupitia wiki hii ya maji, nitoe wito sasa, yoyote ambaye kajiungia maji mwenyewe, nirudie, yoyote ambaye kajiungia maji mwenyewe hakufika ZAWA, naeleweka, ajisalimishe mwenyewe ndani ya wiki mbili. Yoyote anayetuibia maji, yoyote anayetuibia maji, naye tunampa wiki mbili ajisalimishe. Kwenye hili hatutokuangalia kama una biashara kubwa, una jina kubwa, tutakuchafua jina. Umeanza kutuchafua na wewe utachafuka. Hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda.
Kwa upande wake, naibu waziri nishati na madini Shabani Ali Othman, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Mpendae, amesema atahakikisha anatoa ushirikiano ili wananchi wapate huduma ya maji safi na salama.
Nami nakuahidi nitakupa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba shida za wananchi kuhusu maji, nishati na mengineyo zinatatuliwa kwa wakati. Na anachotaka sio hadithi za maji, anachotaka ni kuona wananchi wa Zanzibar wananufaika na maji safi na salama, umeme na mengineyo yanayohusu wizara yetu. Tukumbuke kuna matamko ya Mheshimiwa Rais, ahadi amezitoa wakati wa kampeni, kuna ahadi ambazo ziko kwenye ilani ya uchaguzi, lakini kuna ahadi za viongozi wa majimbo, mwakilishi, diwani na wengineo. Haya yote wasimamizi wao ni sisi. Mimi nakuahidi mbele ya hadhara hii nitakusaidia vya kutosha.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka kambi ya JKU Kanal Makami Abdullah Daima ameiomba mamlaka ya maji ZAWA kuondolea tatizo la maji safi na salama katika kambi hiyo ili kuendeleza shughuli zao za kijamii.
Cha maji, lakini kisima hicho kwenye kambi yetu hii au kambi yangu.
Kina msaada wowote, hatuna hata tone linalotoka kwenye kisima hicho. Hapa sisi tuna visima vyetu tunavitumia ambavyo vinatumia sola, na tunajua mambo ya sola. Wingu likitanda tu hatuna maji. Kwa hiyo kwa uwepo wako nimeshukuru, na mimi nalichomekea hii au naliomba, tuna vijana wetu hawa. Time nyingine yakikatika maji hayo ya sola, hawana cha kuoga, hawana ya kunywa. Na sasa hivi kuna miti hii, mvua hazijaanza, itataka nayo ipate kidogo maji hayo. Kwa hiyo tunaomba ufanyike mchepuko wa kisima kile tupate hayo maji. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie miche hii tutailinda na tutaisimamia kwa malengo yaliyokusudiwa. Aidha, tumefarijika sana ujio wenu kuja hapa JKU Bambi Kim kwa zoezi la upandaji miti.
Uzinduzi huo wa wiki ya maji ulioambatana na upandaji miti, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu rasilimali maji chini ya ardhi, nyenzo na kukabiliana na mabadiliko